Amewa influence vijana wengi na mpaka umauti unamkuta bado alikuwa anaendelea kufanya kazi kubwa kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kwa kifupi tumeondokewa na mtu muhimu, mdau muhimu kabisa kwenye tasnia yetu ya habari.
Alikuwa kwa upande wako labda ukaribu wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Ukaribu na wa kikazi kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu tulikuwa naye kwenye tasnia moja, yeye hakuwa kwenye sekta nyingine, ni sekta ya habari. Kwa hiyo tumekutana mara nyingi sana kwenye mazingira ya kazi. Tumekuwa tukishauriana vitu vingi, na kama nilivyosema mwanzoni, ni mmoja wa marejendari kwenye tasnia, yupo siku nyingi. Tumejifunza pia mambo mengi sana kutoka kwake, kutokana na namna ambavyo alikuwa mahiri kwenye hili eneo.
Ndio kabisa. Nashukuru sana kaka.
Asante.
Bwana Ali Kamwe. Sheikh, pole na msiba kaka.
Shukrani sana.
Kabisa.
Ya nani?
Yapi ambayo utayaenzi kuhusiana na ndugu yetu Dida Shaibu? Shusheni maiki basi.
Yes, mimi kwa upande wangu msiba huu umenigusa kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza naweza kusema ni namna ya kitaaluma kwenye tasnia yetu ya habari. Hili ni pigo kubwa kwa sababu tumempoteza, tunaweza kusema ni gwiji kwenye idara ambayo alikuwa anafanyia kazi. Ni mtu ambaye ameinfluence vijana wengi kupenda kuingia kwenye tasnia hii ya habari kutokana na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya, kutokana na kipaji kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, aliweza kukitumikia na kuhakikisha ameiheshimisha pia tasnia yetu ya habari. Lakini upande mwingine, nikiwa na kofia kama kiongozi wa Young Africans, tumepoteza mwanachama wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye analipa ada yake ya wanachama na anakuwa shabiki kweli kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Unakuta mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club kama shabiki wa kawaida sasa hivi inageuka kuwa biashara. Lakini kwa Dida ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza, atavaa jezi yake na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele, kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo. Kwa nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa na uwezo kuingia kwenye show na akaigeuza hiyo show kuwa show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa, kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Young Africans tunaona tumepoteza mwanachama, lakini pia tumepata pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kumpoteza mtu ambaye alikuwa anabeba ajenda za club na anazisemea kwa sauti na anatoka mbele kuinfluence wengine kuipenda klabu yetu ya Young Africans. Ni pigo kubwa kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambao tumebakia kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema huko anakokwenda inshallah.
Nini kitabaki kama kumbukumbu kwa upande wako kutoka kwa Dida?
Kwa upande wangu ni kama mwalimu hivi kwenye tasnia. Ziko nyakati ambazo Yanga labda ilikuwa anataka kucheza, alikuwa anapokea simu zake, akinipa ushauri wa hapa na hapa, akinialika kwenye kipindi chake. Of course nilikuwa naogopa ogopa sana kwenda kwenye kipindi kile cha taarab, lakini alikuwa akinialika sana, njoo bwana hapa kidogo tupige pige maneno. Lakini pia nikutana naye hivi, alikuwa tunazungumza sana kuhusu klabu yetu na anaweka ushauri wake kwenye upande wa taaluma ya habari, kwamba tukaongeza hiki tukaongeza hiki, kuongeza mvuto kwenye hamasa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi binafsi naona nimepoteza mwalimu ambaye alikuwa anajaribu ku add flavor fulani hivi kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu kwenye hamasa. Lakini kwa picha kubwa nimeelezea vizuri namna ambavyo klabu ya Young Africans imepata pigo la kumpoteza mwanachama wake ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kuibeba ajenda za klabu.
Sawa, umezungumza kwamba alikuwa ni mwanachama ambaye alikuwa anaipambania sana Yanga. Mtamuenzi kwa lipi hasa akiwa kama shabiki ambaye alikuwa anaifanyia mema Yanga Africans?
Tumefanya mazungumzo na viongozi wetu wa juu, rais wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Said. Tumezungumza na kamati ya utendaji na wametuambia Leo tuna mechi yetu ya fainali pale, timu yetu ya wanawake inacheza dhidi ya JKT Queens. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tukipata ushindi wa leo, basi tutadedicate ushindi huu pia kwa dada yetu Dida ambaye ametangulia mbele zake. Kwa hiyo tunakwenda kupambana pia kuhakikisha tunampa furaha ya mwisho dada yetu Dida kwa kushinda mchezo wa leo. Asante.
Sawa, tunashukuru, acha tuendelee na ratiba zinazoendelea.
Shukran sana.
Asante sana.